Lengo letu la kuwepo ni kwamba Kyela tuwe kitu kimoja, tujali maendeleo ya Wanakyela, tusibaguane kwa siasa wala kwa dini. Lengo liwe ni kuijenga Tanzania. Na tunaomba, tunaenda kwenye uchaguzi tarehe 27, tuwe na lugha moja. Hata tutakapokwenda kwenye kampeni, tukatae watu watakaotubagua, bali tuwe pamoja na watu ambao wataijenga Kyela na kuiendeleza Kyela. Kwa naomba kampeni zitakazotumika zisiwe za kutugawa Wanakyela, bali Wanakyela tuwe lengo moja. Akija mtu na itikadi ya kutugawa tumkatae. Lengo letu ni kuijenga Kyela. Tunakushukuru mlezi wa machifu na tunakushukuru mkuu wa wilaya, kwa sababu wewe upo ndio maana na sisi tumekuwepo.
Bunge, mkuu wa wilaya, tunawashukuru sana kwa kutuunganisha sisi machifu. Yaani haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea hata siku moja. Amesema mchungaji kwamba machifu na wadini, ukisikia cheche positive na negative ilikuwa zinawaka. Ilikuwa ni Jumapili, wakasema kwanza machifu wote tuingie kanisani. Mimi nikasema yala, leo huku tutatoka vizuri huku. Yaani askofu tena anasema wote tutangulie kuomba. Machifu wote waliokuja hapa wanatuombea nchi yetu. Mimi nikasema jamani, wewe kiongozi ndio wa pale. Nikasema wewe tutaingia mkwetu, tutaelekana na sisi nawa. Akasema sisi ndio tunavyofanya. Tukamaliza, tukatoka. Nikawa bado mimi nashangaa. Baadaye yule askofu alitoka anakuja kutusalimu vizuri. Mimi nikamdaka nikasema, askofu wewe, samahani, mimi ni chifu kutoka Mbeya, lakini wewe umetuita kwenye kanisa, mbona wengine hatuitwi? Akasema nani huyu? Sema wachungaji wote, huo sisi tunaonekana ni mashetani. Sasa shetani wetu ni sisi ni nini? Alisema hawa hawajasoma. Mchungaji, mimi nakuomba Mungu akulinde. Umesema mbele ya hadhara hii. Na wapongeza wote Wanakyela kwa matamasha kama haya, yanaleta umoja, yanaleta mshikamano. Sasa watu wasikia, machifu alikuwa pale, machifu. Hiyo ndio amani. Sisi tunaomba amani, nchi yetu iende salama. Asante.
Ontondoro safi. Abanyafyale bikote tulalokesye. Bule untondoro tuendelele kange kenjeke kikwisa. Aha, tupilike. Umwanabo gwa kwando jubanganie ni mbombo jake wajibwene. Jo Mheshimiwa mkuu wa wilaya bajiwene mbombo jake, usimamiaji wa miradi, kutatua migogoro mbalimbali, anafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo kutoka moyoni wamesema wanampenda.
Sherehe ni ya machifu, tunadumisha tamaduni, kwa hiyo ni lazima niwasalimie Kinyakyusa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunatoa shukrani na pongezi nyingi kwa machifu wetu kwa kuandaa shughuli kama hii ya leo. Sisi kama Wanakyela, shughuli kama hii ya leo au sherehe hii inatukumbusha tamaduni zetu, inatukumbusha maadili yetu kama Wanyakyusa wa wilaya ya Kyela. Lakini siku hii ya leo pia tumebahatika kupata historia ya sisi Wanakyela tulipotokea, waanzilishi wa hii Kyela, kupitia historia fupi ambayo imeelezewa hapa. Lakini pia nimefurahi kusikia viongozi wetu wa dini wakielezea umuhimu wa machifu, na Chief Rocket Mwashinga naye alielezea umuhimu wa machifu katika jamii yetu. Mheshimiwa Rais aliponiteua kuja wilaya ya Kyela, ni watu wa mwanzo niliokutana nao.
Nikawaambia sasa nimekuja wilaya ya Kyela, mimi sio Mnyakyusa, lakini Mheshimiwa Rais ashanituma kuja kufanya kazi na haina budi ni lazima nifanye kazi nimwakilishe Mheshimiwa Rais. Nao wakaniambia usijali mtoto wetu, tutakushika mkono, tutakushauri pa kukushauri, lakini tutashirikiana na wewe kuhakikisha Kyela inakuwa salama. Niomba kuwakumbusha wananchi wote tuliojiandikisha kujitokeza siku ya tarehe 27 mwezi wa 11 kwenda kupiga kura kuwachagua viongozi wetu wa vitongoji, viongozi wetu wa vijiji. Tutumie fursa hii vizuri kuchagua viongozi bora ambao watakwenda kutuongoza kuhakikisha kwamba wanatuletea maendeleo. Na asitokee mtu akakudanganya kwamba kura yako moja haina thamani. Kura yako moja ni kubwa yenye thamani ambayo inaweza kaleta mabadiliko kwenye jamii. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana. Ndaga Fijo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam, moja kwa moja na Kasumulu TV hapa tuko na Mheshimiwa mkuu wa wilaya hii ya Kyela. Tupate mawili matatu baada ya sherehe hii ya machifu kuweza kuhitimisha mpaka saizi. Na Mheshimiwa, habari za leo?
Nzuri.
Naam, watu wanatamani kujua jina lako kwanza.
Naitwa Josephine Manase.
Josephine Manase. Mheshimiwa, wategemee nini hasa wananchi wako baada ya hii sherehe kuhitimisha wakati huu?
Mimi kwanza nawashukuru sana machifu wa wilaya ya Kyela wakiongoza na mwenyekiti wa machifu Chifu Mwakabulufu. Lakini hapa leo hii tuko kwa mwenyeji Chief Koroso Mwakalinga. Tumeshukuru. Mimi kama mkuu wa wilaya nashukuru sana kwa tamasha kama hii, kwa shughuli kama hii. Nimejifunza mengi sana kuhusiana na kabila la Wanyakyusa, nimejifunza tamaduni, lakini pia nimepata kujua tukisema Kyela ilianzia wapi, nani aliyekuja wilaya ya Kyela mpaka kuanzisha Kyela ikasimama leo hii. Kwa hiyo ni shughuli nzuri ambayo tumejifunza tamaduni, tumejifunza maadili. Ukiangalia vikundi vingi vya ngoma zimedumisha utamaduni na mila zetu kama Wanyakyusa. Kwa hiyo ni tamasha nzuri sana ambalo kwa wilaya ya Kyela tunatamani iliyo endelevu ili kufundisha na kukumbusha tamaduni zetu. Sababu ukiangalia sasa hivi kama jamii imekuwa ikiharibiwa sana na utandawazi, tumekuwa tukiiga sana mambo ya nje, tunasahau zile tamaduni zetu. Kwa hiyo ni nafasi kupitia machifu wetu kukumbusha jamii zile tamaduni zetu, kukumbusha jamii wapi tulipotokea, lakini kudumisha zile mila zetu na maadili yetu kama Watanzania, kama Wanyakyusa. Yeah.
Asante sana mheshimiwa, nakutakia safari njema, Mungu akubariki pia.
Nashukuru.
Asante sana. Moja kwa moja twende huku tuweze kupata mawili matatu, maana tuna mheshimiwa mbunge yuko hapa, tupate mawili matatu. Na nakwambia hizi sherehe zilikuwa ni balaa balaa, mambo yalikuwa ng'ari ng'ari, na hapa nyuma.